Hii ni Mtoro TV.
Amma ba'da hamdillahi alladhi wa'ada fa'afa. Amma ba'da hamdillahi alladhi wa'ada fawafa wa aw'ada fa'afa. Wassalati wassalami ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sayyidi shurafa wa alihi wa sahabatihi ila liqa. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin wa ba'd. Faya humata alislami wa hurras alaqida, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal marratan thaniya, haythu qala maulakum wattaqullah wa yuallimukum Allah. Kwa mara ya pili tena, ndugu katika imani, na wahusieni, lakini pia kujihusia binafsi katika kujirekebisha, kujipanga, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndio ufunguo wa maisha, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hili alisema, mcheni Mola wenu, badilikeni, kuweni waja wema. Moja katika faida zake, Mungu atakupeni taaluma. Mtajua namna gani muishi kwa kumcha Mungu. Allah anakupa maelekezo, unajua uishi vipi. Ukimcha Mungu, Allah atakupeni taaluma, mtaijua vizuri dini yenu, wa ila akhiri. Usisahau anwani ya hutuba yetu ya leo, madaraka, cheo ni tunu kutoka kwa Allah, ni dhamana, lakini pia ni mtihani. Lakini labda nitoe mfano hai. Anaposimama kiongozi wa dini au wa siasa akaamua kuwaelekeza au kuwasema au wengine, lakini matumizi makuu ya maneno yake, tutavunja amani. Wakati aliposimama anasema hayo, ajue tayari ana dhamana, ana tunu, ana mtihani. Cheo, amani, neno hili analitumia kwenye tukio gani? Ni neno dogo sana, lakini neno hili linaweza likamweka mtu mahala pazuri na linaweza likamweka mtu mahala pabaya, na mtu anaweza kupoteza maisha kwa wewe kusema neno amani, kwa sababu kila mmoja atalipokea kivyake. Tafsiri ya neno hili maana yake unatangaza kuna hali ya hatari ya ugaidi. Hii ndiyo tafsiri ya neno, kuna hali ya hatari ya ugaidi. Lakini pengine ukilitazama jambo husika ni jambo linalohusiana na mambo ya kidini. Pengine ungeweza kutumia msamiati mwingine bila ya kuutumia huu, ambao yule aliyesemwa au waliosemwa pengine wana maadui hatari sana, wakalitumia neno lile la amani vibaya. Wewe kwa kuwa ulisema, wale ushawaweka katika hali ya hatari. Pengine ulingetumia neno lingine. Cheo ni tunu, ni dhamana, ni mtihani. Unaweza ukachafua hali ya hewa katika jamii, na pengine wale katika dibeti yao, mmoja dhaifu, mmoja ana pesa. Kwa wewe kutumia lile, umempa yule opportunity. Sasa nitatumia uchochoro huu kwamba yule anavuruga amani ili kuwamaliza hawa. Matokeo yake wengine wanauawa, wanakwenda jela maisha. Kumbe wewe ulisema kwa nia nzuri, lakini ukutafakari aina gani ya neno unalolitumia. Kuna neno la kawaida linachafua hali ya hewa kawaida, lakini kuna neno linakuwa ni hatari mno. Kuna neno ukilitumia ni hatari sana. Hivi basi, Tuwe ni makini sana. Na Tanzania uzuri wake tayari masala ya mazungumzo ya tofauti ya mambo ya kidini yapo tokea zamani, si jambo geni, si jambo jipya. Na wataalamu katika sheria wana maneno yao, wanasema la yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli, hailazimiki na sio sahihi mtu kufanya sehemu ya jambo tukapeleka jina zima. Mfano, mara nyingi hupenda kutoa mfano huu. Kulea mayatima ni sifa katika sifa za waumini wa kweli, lakini kama mtu si muumini, si Muislamu, kafanya hilo tu, itatosha na yeye kumuita muumini? Sio Muislamu, si muumini, kafanya hilo moja tu, haitoshi kisheria. Kwa kuwa kale yatima yule ni mcha Mungu, ni muumini. La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Maalesh, inawezekana kwa sikio lako na kwa uwezo wa ufahamu wako aliyokutunukia Allah, yule aliyesema kuna katika yale maneno kuna neno, kuna maneno hukuyapenda, basi dili na lile, usipeleke jina zima la ugaidi. Ni hatari, amani ni hatari. Ili neno linatumika mahala, yani la mahala, hakuna jinsi watu wasipende kulitumia neno hili. Uvunjifu wa amani, ugaidi, hili ni neno zito sana kiserikali na kisiasa, neno hatari sana. Wewe unaweza kaliona dogo, lakini kumbe tatizo lenyewe halikuwa la stahiki kutumika neno hili. Sisi wapambe wakati mwingine tunachomeka maneno, hatujui nini tunachokifanya. Tuwe ni makini, na wale wenye tunu wawe makini. Nenda katika 29 Najmi, 29 Najmi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'arid amman tawalla an dhikrina walam yurid illa alhayata dunya, wapotezee, achana nao wale ambao wameamua kupuuza maelekezo sahihi ya kitabu chetu cha Qur'ani. Hawa wapotezee, hawa tatizo, waliamua kuifumbia macho Qur'ani, wakaamua kuishi watakavyo na si kama inavyotaka Qur'ani. Hawa tatizo, hawa ni virusi. Kwa sababu gani? Sikiliza hii, walam yurid illa alhayata dunya. Tazama watu wanaokuletea maneno ni watu wa mlengo upi? Hawana kingine wanachokihitaji zaidi ya raha, starehe, mafanikio ya kidunia tu. Amefanya kasrul habisa, kuonekana hawana lingine. Haijakatazwa katika Uislamu kuwa mtu anataka akhera yake iwe njema na dunia yake iwe njema, hilo halijakatazwa. Tatizo anataka dunia tu. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sasa mtu akiwa mpango wake siku zote badala ya dini, mwisho anaondoa nuni, anaweka lamu na anasimama kwa sukuni. Unaelewa, kasema din, kumbe mwenzio kasema deal. Badala ya din, yeye anahamasisha deal. Hawa ukiwakumbatia ni hatari sana, ni tatizo sana, watakuweka pabaya. Mara nyingi wanapenda kusema mambo ya dini ukiyafanya kwa ufanisi mzuri, dunia inakuja yenyewe automatically. Mambo ya dini ukiyasimamia vizuri, dunia ni nyepesi mno. Hii inakuwa ni zawadi kwa wewe kusimama sawasawa katika kile ulicho nacho. Na ndiyo maana mmoja alisema, wala tashab akhanil jahli fa iyyaka wa iyyahu fakam min jahilin arda haliman hina akhahu yuqasu almar'u bilmar'i idha ma almar'u mashahu. Usitengeneze ukaribu wa kupitiliza na watu wasiojua mienendo ya maisha yao. Yani yeye kila kukicha anawaza anapata wapi 2000. Hawazi vipi atatengeneza maslahi, mahusiano mazuri na watu wenziwe, Wala hawazi namna gani atatengeneza mahusiano mazuri na Mola wake. Yeye anachofikiria ni kula kashiba, khalas, intahal maneno. La, huyu tatizo. Fa iyyaka wa iyyahu, na kuhusia wewe na huyo naye abadilike. Akaleta taarifa, fakam min jahilin arda kam khabaria, mara nyingi sana watu wasiojitambua waliwaharibu na kuwaambukiza hali yao. Halima aliambulikizana haliman hina akhahu, walimharibu yule mtu mweledi mwenye uwezo wa kuelewa pale walipofanya udugu. Yukasu almar'u bilmar'i, siku zote ulinganishwa mtu na mwingine. Wewe utalinganishwa na mwingine lini? Idha malmar'u mashahu, pindi mtu huyu atakapofanya usuhuba na yule. Inafika wakati huyu kama yule tu, wote wamoja, kwa sababu wamemuona yule mwenzio alivyo, wakasema na wewe. Mtume Muhammad katika hadithi iliyokuja katika Sunani Tirmidhi aliwaambia watu, almar'u ala dini khalilihi, siku zote mwanadamu anakuwa katika taratibu na dini ya kipenzi chake, rafiki yake, mwandani wake. Falyanzur ahadukum ala man yukhalilhu, hebu akague, atumie akili vizuri, kila mmoja nani anafanya naye upatna. Chagua mtu. Nimalize kwa kusema nchi yetu ni ya amani, nasi twaomba amani na twatamani watoto wetu, wajukuu zetu, wapwa zetu waje waikute Tanzania baridi yenye amani, waendelee kuenjoy na kurelax ndani ya Tanzania ya amani, na wao waiachie Tanzania hii kwa vizazi vyao ikiwa Tanzania baridi yenye amani. Lakini usidhani amani inaweza ikaharibika kwa fulani kusema neno fulani, hata kwa fulani kulisemea neno fulani kwa kauli fulani, inaweza ikaharibika. Hata fulani kulisemea neno fulani kwa lugha fulani, amani inaweza ikaharibika. Sasa ukiwa na nafasi, imamu wangu, muadhini wangu, usije ukachukulia kwa sababu wewe umeteuliwa kuwa muadhin, sasa ukaamua mutanikoma saa 5 nitaadhini ya dhuhuri. Hii ni dhamana. Acha usogoro, chunga mipaka ya adhana. Wewe ndiyo imamu, basi kama tumepanga kuswali saa 10:05 alasiri, mimi nitafika 10:30, watake wasitake watanisubiri. Usifike huko, hii ni dhamana. Kuwa makini. Lakini pia hata ukiteuliwa kuwa mwenyekiti wa serikali na kadhalika na kadhalika, amini hile ni dhamana, sio mali yako. Sikiliza watu wako nini wanataka, kwa sababu cheo ni tunu, ni dhamana, lakini pia mtihani. Cheo ni kitamu, unaweza ukarelax katika cheo, unaweza ukajenga maisha yako katika cheo, na unaweza ukajenga akhera yako ukapata pepo kupitia cheo. Lakini geuza, wa bilaks wal aksu bil aksi yu'lam. Inawezekana pia cheo kikakuharibia kila kitu. Ndiyo maana katika hadithi sahihi iliyokuja katika Bukhari na Muslim, Mtume Muhammad alitoa tangazo akasema, sinfani min ahli nar lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqar yadhibuna biha an-nas wa nisaa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka'asnimati al-bukhti al-ma'ila. Kipande cha kwanza ndiyo nafunga nacho. Katika haya makundi mawili Mtume anasema kuna aina mbili za watu, msijadili, hawa ni watu wa motoni, hatuna mjadala nao. Mtume anasema, akataja kundi la kwanza, qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqara, kinayatun anil wadhifa. Kuna watu watakuwa na bakora ngumu kama mikia ya ng'ombe. Mtume amefanya kinaya, maanake kuna watu watakuwa na vyeo, yadhribuna biha nnas, wataadhibu na kutesa watu kwa kutumia vyeo vyao, wataonea watu kwa kutumia vyeo vyao. Ogopa sana, ogopa sana kilio cha mnyonge, kwa sababu adhaifu amiru rakbi, adhaifu amiru rakbi. Mwisho, turidhie Yaliyotokea katika nchi yetu kwa mabadiliko ya kiuongozi, wote tunawapenda na bado aliondolewa tulikuwa tunampenda kwa jitihada zake na kazi zake, lakini nilitanguliza kusema kulillahumma malikal mulki, turidhie, vinginevyo tutamkufuru Mwenyezi Mungu. Tukubali haya ni maamuzi, ni jambo ambalo lilipangwa tokea azali. Cha msingi sisi wapenzi wa aliondoka tuendelee kumwombea Mungu ampe badala, na lakini pia tumuunge mkono, tushirikiane naye yule aliyeletwa Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa. Anahitaji msukumo wetu na mchango wetu, na wale wanaotaka kwenda kuleta upambe wapeleke upambe, ima kwa maslahi ya dini, ima kwa maslahi ya nchi yetu, lakini sio kwa lengo la kuiharibu nchi ama kuiharibu dini. Tutakuwa na la kumjibu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Hii ni Mtoro TV.